Kimoja, uchumi haukombolewi kwa maombi. Maombi ni kweli ni muhimu sana kwenye swala la uchumi wako, lakini uchumi haukombolewi kwa maombi. Ukiendelea kubaki na maombi peke yake, ukitegemea Mungu atakukumbuka kwenye uchumi, no. Mkiomba Mungu atakupa maarifa ya kufanya ili uende kusaidia uchumi wako kuinuka, lakini usibaki umekomana maombi. Hakuna maombi yanayojibu uchumi, no, hakuna. Ile tu unabaki na maombi peke yake, no, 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 no. Mungu anachokijibu baada ya maombi, Mungu anatoa maelekezo ya nini cha kufanya baada ya maombi. Sasa ukishindwa kufuata yale maelekezo ambayo umeyapata baada ya maombi na unategemea mbingu zifunguke na fedha zimiminike, mbinguni unaweza ukafika, lakini utafika umechoka sana. Utafika umechoka sana. Na changamoto kubwa ambayo inawapata hawa watu, changamoto nzito sana mara kwa mara, zipo nyingi na tunaweza tukazieleza nyingine, lakini kwa msingi wa somo ambalo tunaenda nalo, moja kati ya changamoto kubwa sana ambayo inawapata hawa watu ambao wanafahamika kama breadwinner, ama wale watu ambao ni kama walezi kwenye familia, ni kama wasimamizi kwenye familia, ni kama watu ambao Mungu amewaweka mbele ama Mungu amewachagua mbele. Si kwamba wamechaguliwa na wanadamu, hapana. Jitahidi kunielewa vizuri, ni watu ambao Mungu mwenyewe amewakusudia tangu wanazaliwa. Kwa nini wazaliwe kwenye hiyo familia? Kwa nini wakue kwenye hayo mazingira? Kwa nini wazungukwe na hiyo jamii ama hao watu? Manake Mungu alikuwa na mpango. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kulikuwa na sababu tosha kabisa ya Musa kuzaliwa kule Misri. Kulikuwa kuna sababu kabisa, kwa sababu watu wa Mungu ama taifa la Mungu lilikuwa utumwani Misri. Kwa hiyo kulikuwa kuna huo ulazima. Sijui kama unanielewa. Kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wanashindwa kuelewa ni pale ambapo wanajiuliza ama wanabaki na maswali, kwa nini niko hapa? Kwa nini nimezaliwa hapa? Bora ningezaliwa kwenye familia nyingine. Bora kwa sababu nimekutana na changamoto nyingi. Kuna watu siwaelewi, kuna vitu sivielewi kwenye hii familia ama kwenye hii jamii. Unabaki una maswali ambayo hayana msingi wowote. Unashindwa kuelewa kwamba Mungu amekuchagua wewe na Mungu amekuleta wewe kwenye hiyo familia ili wewe ndo ulete nuru ambayo haionekani, ili wewe ndo uonyeshe njia ambayo kwa sasa haionekani. Lakini ukibaki tu mtu wa kulalamika alafu Mungu amekuchagua, sijui kama unanielewa, unakuwa kama Habakuki. Mungu ana mpango wa kufanya kazi na Habakuki, lakini Habakuki akabaki analalamika, anaeleza malalamiko mbele za Mungu. Jitahidi kuelewa kitu ambacho ninajaribu kukueleza hapa. Ile ukibaki tu unalalamikia jambo, manake hautaweza kupata utatuzi wa hilo jambo. Na watu wote ambao wanalalamika sio watu ambao wanachukua hatua kwa ajili ya kusolve hilo tatizo. Ukiona unalalamikia jambo fulani, manake haujawaza kutatua hilo tatizo. Ukiona unalalamikia familia yako, manake hauna fikra ama haufikiri kwa habari ya kuisaidia familia yako. Lakini kuna watu ambao pamoja na mazingira ambayo wanapitia, pamoja na changamoto ambazo labda zipo kwenye familia, lakini wamekuwa wakijitahidi kadiri inavyowezekana kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Wako watu ambao sio kwamba wamechaguliwa na wazazi, sio kwamba wamechaguliwa na ndugu, sio kwamba kuna kikao kilikaa sijui cha kimila sijui cha utaratibu gani na kikamchagua huyu ndo asimamie familia, huyu ndo afanye hivi. Kuna hao watu ndani ya familia na tunaheshimu nafasi zao, ni za kibinadamu kabisa. Lakini kuna wale watu ambao wako selected, wako chosen, wamechaguliwa tayari na Mungu kwa ajili ya kusimamia kusudi la Mungu ndani ya hiyo familia ama ndani ya huo ukoo. Kuna hawa ambao kwenye vikao vya kifamilia tunawachagua. Hawa ni watu ambao wanasimamia kusudi la kibinadamu, ya kwamba ili watu wasigombane, ikitokea familia wamegombana basi waje kusaidiwa na huyu, ikitokea kuna hiki kimetokea, ikitokea kuna sherehe ama kuna msiba, kuna hiki, basi huyu atasimamia. Yaani kuna wale watu ambao kwa utaratibu wa kawaida wa kifamilia wanachaguliwa kwa ajili ya kusolve mambo ya kifamilia ama kusimamia kusudi la kibinadamu ndani ya familia. Lakini kuna yule mtu mmoja ambaye Mungu amemchagua ili asimamie kusudi la Mungu ndani ya familia. Na ndo hao watu ambao mara nyingi sana ndo wanakuwa wa kwanza aidha kuokoka ama kumjua Yesu na maisha yao kubadilika, lakini ndo wanakuwa watu wa kwanza kuanza kuona kuna giza ndani ya familia. Are you listening? Sio watu wote wanaweza wakaona changamoto ambazo zipo ndani ya familia. Sio watu wote, pamoja na kwamba kuna umaskini unaojulikana, pamoja na kwamba kuna magonjwa yanayojulikana, pamoja na kwamba kuna shida mbalimbali, lakini sio watu wote ambao wanaweza wakawa na jicho la Mungu la kutazama kwamba something is not okay.
Kuna kitu hakipo sawa, sio watu wote. Wengine tu watafananisha umaskini na watu wengine. Si unajua tu ndo nchi yetu ilivyo, si unajua ndo familia yetu ilivyo, si unajua ni kawaida, unajua ya mambo ni magonjwa, magonjwa tu ni kawaida. Wengine watachukulia kawaida, lakini kuna yule mtu ambaye yani anajisikia kabisa ndani yake, hapa hii kitu haiko sawa, hii kitu haiko sawa, hii kitu haiko sawa. Haiwezekani watu wote tunakosa kazi, haiwezekani watu wote magonjwa yanatupata yale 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 yale, miaka nenda miaka rudi, tupo kwenye mzunguko ule ule, round about ile ile. Haiwezekani hiki kitu. Kuna watu wamepewa jicho la Mungu ndani ya familia, ndio maana wanavyotazama wao ni tofauti na watoto wengine wanavyotazama ndani ya familia. Ndio maana huyu mtu akiitazama familia yake ni tofauti na jamii yote inavyotazama familia. Ndio maana wakati mwingine mpaka unaweza ukajikuta unawalaumu ndugu zako ya kwamba kwani nyie hamuoni hii shida, nyie hamuoni hili tatizo, kwa nini tusishughulikie hili jambo? Wenzako hawaoni, wenzako wanachukulia kawaida, wenzako wanajua tu ni mambo ya kawaida yanayotokea kwenye maisha ya kawaida, kwa sababu hawana jicho la Mungu ambalo linaweza likatazama zaidi ya ile shida. Are you listening? Wanakosa vision, wanakosa jicho la mbingu ambalo linaweza likawaonyesha, sikiliza, swala la kutolewa sio kwamba nyie ni wabaya, sio kwamba nyie hamfai, sio kwamba muda hujafika. No, kuna kitu kingine cha ziada nyuma ya hii shida. Sasa ni kitu ambacho sio watu wote ndani ya familia wanaona. Jitahidi kunielewa. Sio kitu ambacho kila mmoja anaweza akaona ndani ya familia. Ni kitu ambacho kinatokana na yule mtu ambaye Mungu amemchagua ili Mungu apitishe urithi wake, ili Mungu apitishe mambo yake, ili Mungu apitishe shughuli yake. Anahitaji mlango. Imagine Mungu amekufanya wewe kuwa mlango ili Mungu apitishe vitu ndani ya familia yako, ili Mungu apitishe mambo. Wakati mwingine sio sababu ya kumlaumu mume, no, we simama kwenye zamu yako. Wakati mwingine sio sababu ya kulaumu watoto, we simama kwenye zamu yako. Wakati mwingine tumekuwa tukipeleka lawama kwa wazazi ya kwamba hawajatusomesha, hawatujali, hawatuzingatii, ona hawakupambana, ndio maana tunaishi haya maisha. No, wakati wao umeisha. Huenda nafasi waliopewa wamefanya kwa nafasi yao, lakini Mungu amekuweka kwenye hiyo familia na amekuruhusu uzaliwe kwa hao wazazi kwa sababu alikuwa anajua kabisa kupitia wewe, kama ilivyo kupitia Yesu mataifa tukaokolewa. Manake hata kupitia wewe familia yako inaweza ikainuka. Ndio maana tunachohitaji ni mtu aliye serious. Ni kweli kabisa Mungu amekupa jicho lake, Mungu ameweka kusudi lake ndani yako, lakini bado tunahitaji userious katika hili jambo. Ukibaki unaendelea kulialia kama wanavyolia wengine, hakutatokea matokeo. Ni lazima uchukue hatua, ni lazima udhamirie. Najua kuna vikwazo vingi sana ambavyo vinatokea na wengine vitatokea kwenye maisha yenu wakati mmekuwa serious kupambania familia. Najua kuna watu ndani ya familia ambao watainuka kinyume na nyie. Yaani nyie mnawasaidia lakini lazima watawapinga. Biblia iko wazi, inaeleza kwa habari ya adui wa mtu ni yule yule wa nyumbani mwake. Manake lazima kuna watu watakaojitokeza na kupinga juhudi zako na jitihada zako ambazo uko kwa ajili ya kuisaidia familia, lakini wanakucrush, wanahakikisha wanakulet down, wanahakikisha hauendelei. Kwa nini? Kwa sababu sio kitu chepesi. Adui ameshakamata mioyo yao na amekamata akili zao. Ni wewe tu ambaye umekombolewa na unataka usimame imara kuhakikisha na wao wanapata nuru mpya kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Ile tu wanakupinga na wanakukatia tamaa na wanakuona ya kwamba wakuweke mbali, usiwe karibu nao. Usikate tamaa, nisikilize, usikate tamaa. Don't give up. Mashambulizi ni mengi sana kwa hawa watu. Mashambulizi ni mengi kwa wale watu ambao wamepewa jicho la Mungu. Mashambulizi ni mengi, ndio maana kuna vitu wewe unaviona wengine hawavioni. Kuna vitu unavisikia wengine hawavisikii. Nisikilize nikwambie, ndio maana hata kuna ndoto ambazo unaziota za kifamilia na kuna siri nyingi sana ambazo Mungu anakuonyesha ndani ya ndoto. Kuna siri nyingi Mungu anakuonyesha kwa nini familia imekwama. Kuna siri nyingi Mungu anakuonyesha kwa nini familia ni maskini. Kuna siri nyingi Mungu anakuonyesha kwa nini familia inapitia kwenye hayo magonjwa, kwa nini familia inapitia kwenye hiyo hali ambayo inakutana nayo saa hii. Huenda kwenye mlango wa ndoto Mungu anakuonyesha vitu vingi sana ambavyo vinakwamisha wanafamilia, ambavyo vinakwamisha ukoo wako, vinavyokwamisha jamii yako. Manake Mungu anakuonyesha wewe kwa sababu tayari umeaminiwa na mbingu ili usimame kwenye zamu, na unaposimama kwenye zamu tayari moyo wako unauweka tayari, na moyo ukiwa tayari Mungu anaachilia msaada kwako ili uanze kushughulika na kuisaidia familia yako, uanze kushughulika kwa kuikomboa familia yako, maana wewe ndiwe uliyechaguliwa. Tumgoje nani mwingine? Tumsubiri nani mwingine? Imagine unaendelea kuifelisha familia yako kwa sababu unalia na wanaolia. Imagine unaendelea kuikwamisha familia yako kwa sababu unasononeka na wanaosononeka. Imagine unaendelea kuirudisha nyuma familia yako kwa sababu unahuzunika na wanaohuzunika, wakati wewe tayari umeshapewa mbinu, Mungu ameshakuchagua wewe. Imagine unaendelea kubaki umeshika shavu pamoja na wengine kwenye familia, wakijiuliza itakuwaje na wewe unasema itakuwaje, wakijiuliza tunatokaje na wewe unasema tunatokaje. No, Jitahidi kukaa vizuri na Mungu. Mimi niko hapa kwa ajili ya kusaidia baadhi ya watu ambao wamechaguliwa ndani ya familia, na sio watu wengi, ni mtu mmoja tu ndani ya familia ambaye anaweza akaambukiza hii kitu ikajikuta inaingia kwa huyu, inaingia kwa huyu, inaingia kwa huyu, na baadaye inakamata familia nzima. Lakini chanzo kimetokea kwa mtu mmoja aliyekuja kutangaza habari njema za Injili ni Yesu, ambaye Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae. Yesu akaja akakaa na wanafunzi 12, na wapo wengine wengi tu ambao hatuwajui, lakini kutokea wale Yesu alipomaliza shughuli yake, wale wanafunzi wakaanza kazi. Nenda kasome kitabu cha Matendo ya Mitume. Ile bidii ambayo walikuwa wanaifanya ni tofauti kabisa na vitabu vya Injili. Walikuwa ni wa kawaida. Wakati mwingine tulikuwa tunaweza tukawalaumu, mbona wameshindwa kutoa pepo, mbona wameshindwa kufanya hiki, mbona wameshindwa kufanya hiki, lakini ilikuwa wakati bado kwenye Matendo ya Mitume ndo unaona shughuli ambayo wanafunzi wanaifanya, ile walioachiwa na Yesu. Mbingu zimekuamini na majira ni haya. Simama kwenye zamu yako, hakikisha unasimama vizuri na Mungu. Ingia magotini, sema na Mungu wako, muulize kwa habari ya kuisaidia familia yako, muulize kwa habari ya kupata msaada ili uweze kuikomboa familia yako, kwa sababu hiyo roho ya umaskini sio kwamba, nisikilize nikwambie, najaribu kuliweka ili clear, sawa? Jitahidi kunielewa ninachokizungumza. Nyie kufanya kazi nyingi sio kwamba ndo mtatoka kwenye umaskini. Kuna watu wanafanya kazi nyingi sana na bado wapo kwenye umaskini. Nyie kujishughulisha na mambo mengi, no. Kitu ambacho kinahitajika ni kuijua siri ya kufanikiwa, ni kuijua siri ya mafanikio, na siri ya mafanikio imefichwa kwenye mafundisho. Watu wangu wanaangamizwa, lack of knowledge. Neno la Mungu kama linasema kwenye Kumbukumbu la Torati ya kwamba nitawapa nguvu za kuwapatia utajiri, manake tunazungumza kwa habari ya hiyo energy. Mungu hajasema nitawapa kazi. Ni kweli utafanya kazi, lakini nguvu ya Mungu iwe ndani ya hiyo kazi, nguvu ya Mungu iwe ndani ya hiyo biashara, nguvu ya Mungu iwe ndani ya huo uwekezaji. 0758 708804. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Tuko hapa kwa ajili ya kusaidiana, niko hapa kwa ajili ya kuzifunua siri za Mungu, maana imefika mahali unahitaji msaada, hakuna namna. Huenda anazungumza na mtu na familia yake imekwama kabisa, na unajiuliza tunawezaje tukatoka hapa? No, kabla ya kuendelea kujiuliza wewe na familia yako mnatokaje, ni lazima umuulize Mungu anakusaidiaje wewe ili wewe uweze kuisaidia familia yako. Ni lazima umuulize Mungu. Mungu anapotaka kulisaidia taifa anasema nikatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Always Mungu anatafuta mtu. Mungu anapotaka kuisaidia familia yako anatafuta mtu. Mungu anapotaka kusaidia jamii fulani anatafuta mtu. Mungu atafuti crowd of people, atafuti kundi kubwa la watu. No, God is looking for you. Acha kutafuta watu ambao si mtaanza kushirikiana haraka. No, kaa kwanza na Mungu. Mungu atakupa maelekezo ya nani amlete kwako, nani akusapoti, nani akusaidie, nani ashikamane na wewe ndani ya familia. Lakini kwanza lazima wewe ujitokeze. Are you listening? Lazima wewe ujitokeze. Kwa hiyo huenda unahitaji msaada, unasema labda mtumishi ni mimi, labda ndo mimi napitia kwenye haya mazingira na nimekuwa nikifelisha familia yangu kwa miaka mingi, nahitaji msaada wako. Nahitaji msaada, nahitaji msaada tuweze kumuona Mungu kwenye familia yetu. 0758 70 88 04. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikikwamisha hawa watu waliochaguliwa na Mungu ndani ya familia, ama hawa watu waliopewa jicho la Mungu la kutazama vitu ndani ya familia, kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwakwamisha sana ni uchumi. Nilieleza kwenye ibada iliyopita uchumi. Hawa watu kwenye eneo la uchumi wanakuwa na vikwazo viwili. Kikwazo cha kwanza kabisa, njia zao zote za kiuchumi zinakuwa zimeminywa na adui. Adui amewakamata. Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kinakupa nguvu ndani ya familia ni uchumi wako. Nenda kaangalie, kasome kitabu cha Mithali. Neno la Mungu liko clear kabisa, liko wazi. Inasema hekima ya maskini haisikilizwi. Unaweza ukawa na maneno mazuri sana ndani ya familia, unaweza ukawa na ushauri mzuri sana, lakini umaskini, tatizo umaskini, pesa yako iko wapi? Fedha yako iko wapi? Uchumi unaongea kabla ya maneno, uchumi unaongea. Neno la Mungu alikudanganya linaposema hekima ya maskini haisikilizwi. Ni kweli ni hekima, lakini tatizo ni ya maskini. Kwa wakati mwingine unaweza ukawa na maneno mazuri sana, unaweza ukawa na ushauri mzuri sana ndani ya familia yako ya kwamba jamani, tukikomaa hapa, tukipambana hapa, tukiwekeza hapa, mbona tunatoboa, mbona tunafanya hivi. Ni kweli unaweza ukawa na maneno mazuri, lakini wakigeuka na kuangalia mfuko wako, wakigeuka na kuangalia akaunti yako, wakijaribu kuiangalia maisha yako, wanauweka pembeni ule ushauri wako, ile hekima yako anaiweka pembeni, na huenda wakamsikiliza mtu mwingine ambaye hana hekima kabisa, lakini ana uchumi mzuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kati ya vitu ambavyo hawa watu waliochaguliwa, hawa watu ambao wanasimama kama walezi ama wanasimama kama wasimamizi, breadwinners ndani ya familia, kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwakwamisha ni kwenye eneo la kifedha. Uchumi wao unashikwa na adui, wanajikuta wanapambana mapambano yote, wanapigana kila aina ya vita, lakini uchumi bado umestack mahali. Na nataka nikusaidie kitu kimoja, uchumi haukombolewi kwa maombi.
Maombi ni kweli ni muhimu sana kwenye swala la uchumi wako, lakini uchumi haukombolewi kwa maombi. Ukiendelea kubaki na maombi peke yake, ukitegemea Mungu atakukumbuka kwenye uchumi, no. Mkiomba Mungu atakupa maarifa ya kufanya ili uende kusaidia uchumi wako kuinuka, lakini usibaki umekomana maombi. Hakuna maombi yanayojibu uchumi, no, hakuna. Ile tu unabaki na maombi peke yake, no, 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 no. Mungu anachokijibu baada ya maombi, Mungu anatoa maelekezo ya nini cha kufanya baada ya maombi. Sasa ukishindwa kufuata yale maelekezo ambayo umeyapata baada ya maombi na unategemea mbingu zifunguke na fedha zimiminike, mbinguni unaweza ukafika, lakini utafika umechoka sana. Utafika umechoka sana. Ile mara mia duniani ambayo kina Petro aliuliza na Yesu akawaambia mara mia duniani mtapata, ndugu zangu. Ile mara mia duniani kwako haitakuwepo. Ni kweli utaurithi uzima wa milele, lakini ile mara mia duniani hautapata. Eneo la kwanza, adui anakamata uchumi. Unajikuta hautoboi kabisa, ili tu uendelee kupambana na maisha yako na usidili na familia yako. Lakini eneo la pili ambalo adui anakamata kwenye swala la uchumi ni kuhakikisha huyu mtu anapata fedha. Sio kwamba hapati, anapata fedha, lakini adui anamkamata kwenye eneo la matumizi. Eneo la matumizi. Ndio maana jaribu kuangalia hawa watu ndani ya familia. Ni kweli unakuta baadhi yao wana pesa, sio kwamba maskini, sio kwamba hawana kitu, angalau kuna kitu anakipata, lakini kacheki matumizi, pesa inapoingia kwenye mifuko yake. Na huenda anazungumza na wewe, lazima utakimbilia kwenye kamari, lazima utakimbilia kwenye kubeti, lazima utakimbilia kwenye ulevi, lazima utakimbilia kwenye uasherati, lazima utakimbilia tu kwenye kitu fulani ambacho adui amekitengeneza ili kutafuna pesa yako. Na ukishajua kwamba ni mtego wa adui, kama haujui, nisikilize nikwambie, ndio maana pesa inapoisha akili inarudi, na akili ikirudi unaanza kujiuliza imekuwaje, mbona kimetokea, kimekuwaje, imekuwaje? Unaanza kujilaumu mwenyewe. Kwa nini unajilaumu? Kwa sababu adui alitengeneza mazingira na hayo matumizi hayakuwa mpango wa Mungu. Ingekuwa ni mpango wa Mungu, manake baada ya hizo fedha kuisha usingejilaumu. Lakini kwa nini unajilaumu? Kwa sababu adui alikamata akili yako, ukajiona umemaliza sana, mwisho wa mwezi huu umekamilisha kila kitu. Ukiambiwa kwa habari ya kutoa sadaka hata uzingatii. Ukiambiwa utoe malimbuko ambayo yatasaidia fedha zako kwa mwaka mzima hata uzingatii. Ukiambiwa utoe si sadaka gani hata uzingatii. Lakini kwenye swala la kugawa kwa wanawake, kwenye swala la kwenda kugawa kwenye pombe, kwenye swala la kwenda kugawa kwenye makorokoro yasiyo na maana, kwenye swala la kwenda kununua vitu ambavyo havina faida yoyote kwa majira hayo na kwa wakati huo, ndo shetani anakutengeneza hayo mazingira. Kwa nini shetani anakufanya hivyo? Shetani anakupa hayo mazingira ili uendelee kubaki kwenye hali ya umaskini. Na ukibaki kwenye hali ya umaskini, manake badala ya kupambania familia yako ambao ni lengo la Mungu kukuweka kwenye hiyo familia, unajikuta kwanza unapambana kujipambania mwenyewe ili uweze kutoka, ili uweze kufanikiwa, na unajikuta unapoteza muda na familia yako inaendelea kupita kwenye shida, inaendelea kupita kwenye maumivu, kwa sababu chanzo ni wewe. Wewe ndio unakwamisha familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kawaulize ndugu zake na Daudi, hakukuwa na mwingine pale ambaye anaweza akaja akasimama kwenye kiti cha ufalme hata kama wangejionyesha kwa namna gani. Mungu alishamchagua Daudi, yule bwana mdogo wa chini kabisa. Mungu alishamchagua yule. Sijui kama unanielewa. Kwa wasingemzingatia Daudi, listen to me, wasingemzingatia Daudi, manake wangebaki kwenye hali ile ile. Yese pamoja na familia yake wangebaki mazingira yale yale na wasingeweza kutoboa siku zote. Nenda kawaulize ndugu zake kina Ruben, ndugu zake na Yusufu, wangebaki mazingira yale yale kama Mungu asingemsaidia mdogo wao Yusufu akaenda kukaa kwenye kiti cha uongozi kwa Farao, asingepata huu msaada, manake hata wao wangeangamia na angekufa kwa njaa. I'm telling you, wangekufa kwa njaa. Wakati wengine wanalalamika ndani ya familia, we muulize Mungu, kwa nini familia yangu inapitia haya mambo? Msibaki wote mnalalamika, msibaki wote mnalia. We ingia kwenye maombi, omba. Unaweza ukafunga masaa mangapi? Funga, muulize Mungu kwa habari ya hatima ya maisha yako. Kama ni wewe umechaguliwa ama kama ni mtu mwingine amechaguliwa na yeye yuko kwenye kundi la wanaolalamika, Mungu atakuonyesha. Mungu akikuonyesha, anza kumwombea huyo mtu. Mungu akikuonyesha, anza kufunga kwa ajili ya huyo mtu ili huyo mtu ajitambue. Nisikilize, huwezi kuchukua nafasi yake, nakwambia ukweli. I'm telling you, I'm telling you. Huwezi kuchukua nafasi ya huyo mtu. Ikitokea Mungu amekuonyesha kwamba hey, huyu hapa ndo atakaye kuwa msaada, ndo atakayetangulia kwenye familia, usimuovertake. Narudia kukwambia, usimuovertake. Yule ndo ameshapewa mikoba ya Mungu, yule ndo ameshapewa siri za Mungu. Ni swala tu la kwamba hajajitambua kwa majira hayo, lakini ameshakamilishiwa kila kitu. Sijui unanielewa ninachokizungumza. Huwezi ukampa plan B yule. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Kwa ni kuhakikisha unamuombea yule ili asimame kwenye nafasi yake, ni kumuombea ili ajitambue. Ingieni kwenye maombi, wana familia nisikilize. Kama kuna familia inanisikiliza hapa, listen to me. Ingieni kwenye maombi. Kama bado hamjamtambua ni nani anayetakiwa kusimama mbele yenu, ingieni kwenye maombi. Kwani kinawashinda nini kuomba kama familia?
Mnaamua kufunga wiki, siku 7, siku 14, mwezi, inawagharimu kitu gani? Kwa nini muendelee kubaki kwenye huo maskini na kuna mkombozi ndani ya familia na bado hajatambulika? Alafu wote mmekaa kimya tu, mpo tu comfortable, hamuolewi, hamuoi, hakuna mafanikio, hampati kazi, mpo tu comfortable. Alafu kuna msaidizi kabisa, kuna mkombozi anayetakiwa kuikomboa hiyo familia, yupo katikati yenu, alafu hata hamfungi na kuomba. Mimi na wewe tukutane saa 6 usiku. Kuna maombi ambayo tunaendelea nayo kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia. Hakikisha ukosi. Na uenda ukawa unahitaji ushauri wa kiroho kwenye hili eneo, namba ya madhabahuni ni 0758 708804. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Ninakupenda lakini Mungu anakupenda zaidi. Swala la uchumi ni swala zito, ni swala gumu sana, ni swala ambalo usipokuwa makini kulizingatia unaweza ukajikuta unakwama, hata kama mmeshamtambua huyo msaidizi ama huyo mtu ambaye atasimama kwenye familia, lakini akiendelea kukamatika kwenye uchumi itakuwa ni ngumu sana nyie kupata msaada. Kwa hiyo somo linalofuata nitahakikisha na kupeleka kwenye mbinu ambayo itawasaidia kama familia, lakini pia itamsaidia yule mkombozi wa familia ili aweze kujikwamua kiuchumi. Ni mbinu gani ataitumia iweze kumsaidia kutoka kwenye ugumu wa kifedha ili aweze kuwa msaada kwa wengine. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Usikose kwenye maombi ya saa 6 kamili za usiku. Shalom.
Anza na mimi, anza na mimi Yesu, oh akili yangu
imefika mwisho, anza nami e Bwana,
anza na mimi,
anza nami,
anza na mimi Yesu, oh akili yangu
imefika mwisho, anza nami e Bwana.
Matatizo kila kukicha, hofu ya kifo nayo imetanda, sitaweza bila ya wewe Yesu, anza nami, niondole mateso kwangu, niondole kilio kwangu, siwezi bila yako wewe Bwana, anza nami. Matatizo kila kukicha, hofu ya kifo nayo imetanda, sitaweza bila ya wewe Yesu, anza nami, niondole mateso